Let's pray. Almighty and everlasting Father, we bow down before you as we learn from your word. I pray that you may speak to us. Let your word come life to us. Help me to deliver what you have laid in my heart. And within the shortest time, I believe I will have delivered what you have laid in my heart. Holy Spirit, guide me. Give me the utterance. And I pray for my hearers that you may open their spiritual understanding, that we may be see and understand what you have for us. In Jesus' name. Zote tuseme amen. Now, nataka twende kitabu cha Second Kings. I think we are there. Chapter 7. We can read from the screen, or you can read from your tablet or your cell phone. And I believe God is going to bless us. To start. Then Elisha said, "Hear the word of the Lord. Thus says the Lord, tomorrow about this time, a seah of fine flour shall be sold for a shekel, and 2 seahs of barley for a shekel at the gate of Samaria." So an officer on whose hand the king leaned answered the man of God and said, "Look, if the Lord would make windows in heaven, could this thing be? And he said, "In fact, you shall see it with your own eyes, but you shall not eat of it." Verse 3. Now there were 4 lepers, men at the entrance of the gate, and they said to one another, "Why are we sitting here until we die?" Rudia hapo. Why? Oh, umekimbia. Turudie na verse 3 hapo mwisho. Why are we sitting here until we again? Why are we sitting here until we die? Verse 4. If we say we will enter the city, the famine is in the city, and he shall die there. And if we sit here, we die also. Now, therefore, come, let us surrender to the army of the Syrians. If they keep us alive, we shall live. And if they kill us, we shall only die. Verse 4. And they rose at twilight to go to the camp of the Syrians. And when they had come to the outskirts of the Syrian camp, to their surprise, no one was there. Verse 6. For the Lord had caused the army of the Syrians to hear the noise of chariots and the noise of horses, the noise of a great army. So they said to one another, "Look, the king of Israel has hired against us the kings of Hittites and the kings of the Egyptians to attack us." Therefore they arose and fled at twilight and left the camp intact, their tents, their horses, and their donkeys, and they fled for their lives. Amen. You may be seated. Ngoja tufikishe hapo. I've given the title of my message, Why Sit We Here Until We Die? Until we die. That is in verse 3. And as I will continue explaining, in summary, let me just summarize my message so that saa zikikwisha utakuwa tayari umepata the whole picture. Jambo lile la kwanza tunaweza kupata katika hii story ni ya kwamba these were four lepers, wenye ukoma. Sema wenye ukoma. Wangapi? Situhubiri pamoja. Wenye ukoma, four lepers people. Number 2, they were dying. Wenye ukoma na walikuwa wanakufa. Number 3, they were outsiders. Walikuwa si wenyeji wa Syria. Kwao Samaria wamefukuzwa, wako hapa in between, wako hapo area. Number 4, they used reason. Walitumia akili wasikufe kama mende. Amen. And number 5, they rose up and got what they needed. When they rose up, They got what they needed. Tunaona hapo juu verse 1 and 2 kuna interjection ya kitu. Na ni kitu ya muhimu sana even in the church. A prophet of God may say things that you don't understand. And a prophet of God does not need to explain himself. Katika dunia tulio nayo na journalism, wale watu wamefanya journalism wanakuambia explain yourself. A true prophet of God will not try to explain himself. He will say what God says and he keeps quiet. So here katika nchi ya Samaria kuna njaa kubwa. Katika ile njaa nabii wa Mungu ametokea, anaitwa Elisha. Sema Elisha. Amesimama, amesema kesho, sema kesho. Si ndio imeandikwa hapo? Verse 1 and 2. Akasema kesho mtakula. Eh? Ni verse 2. Si ndio inasema? Ni hapo hapo verse 1. Akasema ni hear the word of the Lord. Sema hear the word of the Lord. So hapa nasema Kemani, Peter, hear the word of the Lord. Jane, Dorcas, hear the word of the Lord. Can you say hear the word of the Lord? Thus says the Lord. Tomorrow. Can we say tomorrow? Hiyo amen yenu, hiyo tomorrow yenu iko chini sana. Do you know when I'm sharing this word, kuna watu wataona tomorrow as the little deal for their time. Sema tomorrow. Tomorrow about this time, a seah of fine flour shall be sold for a shekel. Yaani ni kumaanisha kesho unga ya mkate ya ngano itakuwa inauzwa bei ile ya chini sana. Bwana asifiwe sana. Na watu watakula chapati. Ama namna gani? Unga ya ngano ni ya nini? Sema kula chapati. So amesema kesho kuna chapati. Na wale tulizaliwa hiyo miaka ya kitambo, mnajua chapati ilikuwa inapatikananga December. Ama any other occasion ilikuwa ni kubwa. Wakati huu mwingine kulikuwa hakuna chapati. Sasa mtu kama yule tulikuwa tunakula chapati December, mtu wa Mungu asimame mwezi wa June ama April aseme kesho mtakula mikate ya chapati na pilau itakuwa kwa wingi. Huyo mtu ataonekana kichwa yake chapati ilikuwa haipatikani haraka. So he says tomorrow about this time a seah of fine flour shall be sold for a shekel and 2 seahs of barley for a shekel at the gate of Samaria. Anasema ya kwamba masaa 24 things will have changed. 24 hours from now, as I share the prophetic word for your life, somebody's life is going to change. Now, kukawa na askari moja ambaye mfalme anamheshimu. Tuseme kama leo ni kama cabinet secretary Matiang'i, asikie vile nabii wa Mungu anasema. Aseme kesho njaa itakwisha. Aseme kesho hata hiyo makali ya COVID itakwisha. Maana neno la Bwana halimrudii bure. Akaangalia mtumishi wa Mungu akamwambia, hata Mungu akifungua madirisha ya mbinguni hiyo haiwezekani. Let me help you, church. Hakuna kitu kibaya kama kucontradict mtumishi wa Mungu na neno la Mungu. Mungu akisema kitu, wewe kama huamini nyamaza. Mwangalie jirani yako mwambie nyamaza. Kama hangeamini na nyamaze, hangelaumiwa. Kile kilimfanya alaaniwe na apate shida ni kufungua mdomo. Ulimi ni kiungo kibaya na matatizo yake ni makubwa. Nyinyi ndio mnaomba kuna njaa, Nabii ametokea amesema kesho mtakula. Mtu anasema haiwezekani. I'm here to declare to you, don't listen to negative voices about what they can do is to bring sorrow in your life. Wewe ni kuamini neno la Bwana, hata kama linasema makubwa huwezi kuelewa, wewe amini tu. Why? The Bible says faith is a substance of things hoped for, not seen, but unaziona na unatamka ziko. So nabii wa Mungu ameongea kwenye imani, anaona mambo ambao our God the Creator is able to do. How is not his business. Yeye amesema, na vile Mungu atatenda hiyo sio shughuli yake. Kama vile nakwambia leo, my God, nasema my God, my God anaweza kukutendea jambo kuanzia leo, kesho masaa kama haya utupigie simu. Ukisema pastor, lile neno ulisema ni kweli, Mungu amesikia, Mungu amejibu. Hakuna kitu kibaya kama kuingia kanisa without faith. Without faith, it is not possible to please God. But with faith, you please God. With faith, unashika neno na unateremka nalo, unapanda nalo, unasema hili neno nitakimbia nalo. We don't come here for entertainment. We come here to declare the oracles of God. We come here to tell you what God is able to do, whether you believe it or not. The best thing you can do, it is to shut your mouth. Na useme, let the will of God be done. Never argue with the word of God. Nabii wa Mungu hakuargue na yeye. Nabii wa Mungu akakasirika. Akamwambia, in fact, can we read there? Hiyo ya mwisho. In fact, si tuseme pamoja. In fact, you shall see it with your own eyes, but you shall not eat of it. Akasema ni kweli vile nimetamka itatendeka, lakini wewe vile umedoubt neno la Bwana hutakula. I think that is the worst thing I would like to hear in my life. Nione ile kitu nimekuwa nikiomba na wakati inakuwa manifested nisikule. Do you know that soldier na ukali wake wa askari na nini? He never repented. Aliona huyu tu ni kujitakia makubwa, huyu tu ni kujiinua. Hatuko hapa tujiinue, tuko hapa kusimamia ufalme wa mbinguni. Tuko hapa to transform people's lives. Tuko hapa tukwambia what can happen in your life. Hallelujah. Now, from verse 3, now that we come now to the actualization of this prophetic word the man of God had talked. So the Bible talks about these four lepers. In fact, from verse 3, ukiendelea uendelee mpaka verse 8, 9 huko, utaona yale yaliyotokea yote. Na the following day, watu wa Israeli walikuwa wamekula wamezaza, lakini yule askari aliona akakanyangwa na watu wakienda kuchukua unga, wakienda kuchukua maharagwe, wakienda kuchukua kila kitu. Aliona na hakukula. I declare in this church, hakuna mtu ataona wengine wakibarikiwa ati na yeye akose kubarikiwa. Natangaza ya kwamba wale wengine wakibarikiwa, hata wewe utakuwa mmoja wa kupokea hizo baraka. Wale wengine wakiinuliwa, utakuwa mwingine wa kuinuliwa. Sema sibaki nyuma. Nachukua neno la Bwana. Naamini neno la Bwana. And my life will never, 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 never be the same again. Point number 1. Ndio tuone nao transition ile inakuja kutokea. They were leprous. Verse 3. I think it was in verse 3. Hawa jamaa, they were leprous. Mungu atatumia vyombo ambao hazifai ndio neno lake litimike. Wakati Yesu anakuja kuzaliwa, alitumia vyombo dhaifu kama Maria. Mary came from a poor background. Mary came from a mahali ambapo nobody could think about it.
Lakini makusudi ya Mungu lazima yangetimilika. Hallelujah. Mungu atatumia chombo dhaifu ndio ajitukuze. Akatumia hawa. There were four lepers. Yani wao tayari ni outcasts. Wako na ukoma. Wanatembea miguu koro koro koro, mikono, vidole hakuna, mashida ni mengi. Amen. Lakini wamesikia msukumo, wakajiuliza, why are we sitting here until we die? Kule Samaria tumefukuzwa, kuna njaa. Tuko hapa, njaa ni nyingi. Kule kwa majirani wetu kuna two options. Tukienda wanaweza either watukubali, watupatie chakula, ama kama ni kufa. Akasema mtu anakufanga mara moja. Mwambie jirani yako mtu anakufanga once. Mtu anakufanga mara ngapi? Mara moja, si mara mingi. But mtu mmoja akaandika akasema, the fearful die 10 times before they are dead. Kila kitu ni woga. Akiona kila kitu ikiwa introduced ni woga, ni woga. I fear this, I fear this, I fear this. From today your story is going to change. You are not going to walk by fear, you are going to walk by faith. Hallelujah. Sema fear, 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 fear. What are we waiting for? What are you doing in my heart? From today, you are no longer reigning in my heart. I am going to move by faith. Na ngoja nione wale wanataka kumove by faith. Piga Yesu makofi kama unataka kumove by faith. So these guys, they were lepers. Number two, they were dying. That is the description. They were lepers. They were living in the entrance. And now they were dying. Those are very negative descriptions. These people were hopeless. These people walikuwa wanaona there is no future. Lakini wakajisemea, why sit we here until we die? Can't we do something? Do you know watu wengi sana wanakufa because they don't do anything? During the World War, I think Second World War, mahali watu walikuwa wameshikwa, watu walikuwa wanashikwa mateka na nini. So mzee mmoja akawekwa karibu na kijana mmoja. Kijana akaambiwa, shika huyu kijana mzee umshikilie asiumizwe na baridi. Kwa kweli baridi kukaanguka ice. Yule kijana akaendelea the whole night anaguza mkono wa mzee ili usikauke, ili usikauke, ili usikauke, akauguza. Si unajua when you rub there is joto. Akarub mwili wa mzee. The following morning all the other people had died. Only the kijana na yule mzee ambaye alikuwa na mtu wa inaitwa nini? Sijui inaitwa na Kiswahili kumsugua. So ikisuguliwa damu ilikuwa inatembea. Damu ilikuwa inatembea. Wale wengine wote walikufa. Why? Because they did nothing. Huyu kijana yeye akasurvive. Si unapofanya hivi friction iko pande zote mbili. So kijana baridi haikumuingia na mzee baridi haikumumaliza, wakatoka wakiwa washindi. Hallelujah. Listen to me. Katika maisha you need somebody who is an encourager. You need somebody who will tell you we are going to make it. You need to walk with the people of substance. We need to walk with the people who tell you, my brother, we are able to make it. My sister, we are going to make it. Hatutashindwa, tutasonga mbele. Asubuhi nimepeana mfano mzuri sana. Wamasai walikuwa wasaba, wakaona simba mbele yao, simba ile kubwa, the male, na ile yake kubwa. Wakaona ndiyo hii, wakajua hapa tukijaribu kutoroka tumemalizwa. Mzee mmoja katikati yao akaambiwa, nishikeni mkono. Kwa hivyo mmoja akashika hapa, mwingine akashika hapa, huyo mwingine akashika upande ule na akashika huyo. So mzee akawa hapa katikati, hawa ni watatu, hawa ni watatu. Akawaambia, sasa we are going to face The lion. Sasa imagine, akawaambia mkodoe macho, muiangalie na muende mbele, na msiende kama mnaogopa, mkanyange kwa nguvu. Now simba ikajaribu kufocus katika maisha yake ya msituni, haijaona mnyama wa miguu 14, haijaona mnyama ako na macho 14, na huyu mnyama anaendea kwa simba. Simba kuona hivyo, ile mbio alitoroka akaondokea huyo mnyama. Kumbe mnyama ni watu walikuwa na uoga, lakini wakasema hatukufi ovyo ovyo, hatutakufa kama mende, tutainuka. We are going to do something, we are going to move forward. My friend, my brother, my sister, usikufe kama mende. Inuka, jifaravarie, fanya kitu, sema nitasonga mbele. Hallelujah. Walikataa kufa na wakasema tutasonga mbele. Simba ikatoroka. Do you know maadui wako watatoroka? When they find your unity with your brothers, when they find the way you are moving on, when they find how you are confessing the word of God, when they find what you are saying is in line with the word of God, I tell you victory is yours. Number 3, they were outsiders. Walikuwa ni wako nje. Ukisoma pale walikuwa nje kwa sababu katika nchi ile mtu akiwa na ukoma walikuwa wanawekwa nje. They were known to be unclean people. They were known like as if they are sinful people. So walikuwa wanaonekana ni kama dhambi walifanya ndio wawe na ukoma. So they were outsiders. Wako nje. Imagine mambo matatu. They are dying, wako outside, na vile vile they are lepers. Mambo negative yote inaonekana, yani mambo yote ni mteremko hivi. But these guys, they spoke positive. They spoke positive. Hallelujah. Wakasema, if we say, can we read together? To start. If we say we will enter the city, the famine is in the city, and we shall die there. And if we sit here, we die also. Now, therefore, come, let us surrender to the army of the Syrians. If they keep us alive, we shall live. And if they kill us, we shall die. Ay, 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 ay. Praise the Lord. Hawa jamaa wanaelewa we are outsiders. Wanaelewa we are lepers. Wanaelewa ya kwamba kifo kinawakondolea macho. Hawakukaa, hawakutulia. They talked to themselves. Talking to yourself is a voice inside you. The voice that can hear the sound of God. The voice that you can hear what God is saying in such a time of COVID. Unasikia Mungu anakuambia hautamalizwa na COVID. Unasikia sauti inakwambia biashara yako itainuka wakati wa COVID. Unasikia sauti inakwambia wewe utainuka, hautafilisika. Hallelujah. So they talk to themselves. Do you know kujiongelesha ni kitu cha muhimu sana. Hata saa hii naongea hili neno, you can speak to your own heart. Na unaweza kusema haya, na kweli naweza kuwa hapa ovyo ovyo sijaokoka, na ninakujanga hii kanisa la kiroho na watu hapa wameokoka. Mimi nimekuwa nikija hapa na sijaokoka. Haya, why sit down here and die? Si niokoke tu. You speak to yourself. Unasema ngoja mimi niokoke, ngoja nisiwe tu nijificha hapa. Si unajua hapa hakuna kitu kimeandikwa hapa ati huyu ameokoka huyu hajaokoka. Amen. Na hakuna dhambi inajiandika hapa. Wewe mwenyewe ndio unaweza kusema why sit down here and die? Na sijaokoka na ninajua nikikufa naingia jehanamu. Kwa nini nisikuja kwa Yesu nipate uzima wa milele? You can speak to your own heart. Wewe ambao haujapokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza kusema Yesu ingia, Yesu okoa maisha yangu. Ombeni nyuma yangu, sema Bwana Yesu. Sema kwa sababu Bwana Yesu ingia ndani ya maisha yangu. Naomba Yesu uniokoe. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Number 4. They used reason. Hapa they are using reason. They are talking to their own self. Wanajisemea.
Wanasema enough is enough. Ile mambo ya kujinenea, if all the people today mnaweza kujinenea ndani ya nafsi zenu, this church will never be the same again. Hauangalii mtu, ni wewe mwenyewe. Unasikia sauti inakwambia tubu dhambi zako. Unasikia sauti inakwambia your life will change. Unasikia sauti inakwambia your business is going to change. Unasikia sauti inakwambia you can be healed. Wakajiongeresha. Hallelujah. Huyu jamaa walijinenea wakiwa wanne, wakasema tutaenda. Huyu kijana alisema nitaenda. Hata wewe unaweza kusema nitainuka, nitatubu, nitabadilisha mienendo yangu, maisha yangu, msemo wangu, mienendo yangu. Leo nabadilika. Why stay here and die? I must do something. I must change my perspectives. I must change the way I've been seeing things. I must speak things that will bring profit in my business. Lazima niongee mambo ambayo yataponya familia yangu. Lazima niongee mambo ambayo yataponya watoto wangu. Lazima niwe wa baraka kwa jamii yangu. Lazima niwe baraka kwa watoto wangu. Wa leo kuna watu Mungu atawabadilisha. When they spoke to themselves, when they used the reason, and number 5, they rose up and got what they needed. They rose up and got what they needed. Listen to me. Kukaa mahali ulipo hautasaidika. You must rise up and get what you need. Kijana, rise up and get what you need. Young lady, rise up and get what you need. Business people, rise up and get what you need. For those who are watching us from afar, listen to me, you are listening to me. Wherever you are in this world, neno la Bwana ama the word of God is true and amen. Don't just sit down. Wake up and respond to the word of God. We are coming to you from here at Deliverance Church, here in Migadini, Kenya, Mombasa. We are just near the Moi International Airport, and we invite you, if you are in Mombasa or around Mombasa, to come and worship with us. Our services are on Sunday from 7 a.m. and also the other one at 10 a.m. You are most welcome. We are on Facebook, we are on IG, we are on YouTube, and all other social media services. Please, you are most welcome. Please don't hesitate. You will see our numbers on the screen. Don't hesitate to call. We are more than willing to help you. Can we say bye to our online viewers? Wherever they are, let us say bye to them. Let us wapige makofi kwa kusikia hilo neno la Bwana.